Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
E bana, mambo vipi kwanza?
Ya, bwana fresh, inakuwaje mzee?
E bana, mimi niko fresh kabisa kwa
Ya, naona ni siku nyingine tena tumekutana kwenye microphone za PTV Tanzania.
E bana, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumeamka tuko fresh kabisa na familia iko poa kabisa. E bana, habari kubwa ni ipi?
Bwana, habari kubwa iliyotufikia hivi punde ni kwamba msanii Diamond Platnumz Simba, jamaa amevujisha bwana picha mbalimbali kwenye mitandao ambazo zinamuonesha yeye akiwa na msanii Drake kutoka kule Marekani.
Yes. Okay.
Yule msanii Drake kutoka Marekani.
Ndio.
Kwamba kuna kitu chochote hivi ambacho labda kinaendelea na huyu msanii Drake kutoka Marekani, kwa sababu ukiona mpaka Diamond Platnumz ameonesha kama wako studio hivi kama maandalizi ya ngoma mpya, kwa sababu ukiangalia Diamond tangia atoe ile ngoma ya karantini mpaka leo bado hatujaona dalili yoyote ile kwamba kuna kitu kipya kinakuja, ama ni aje.
Yes. Okay.
Ndo hivi leo tumeona mapema tu bwana, kuamkia leo tunaona Diamond Platnumz ametoa picha, ametoa ile posti ikimuonesha kwamba yupo studio na msanii Drake kutoka Marekani.
Yes. Okay, au kuna maandalizi yoyote labda ambao wanayafanya labda ya kutoa nyimbo?
Ya, ukiangalia hii bwana Diamond kama Diamond ameposti, lakini hakutaka kuandika maneno mengi sana, na kama unavyofahamu Diamond ni msanii mwenye mashabiki wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo akishakuwa ameposti kitu mashabiki wanaona kama jamaa kama anajitunisha hivi.
Yes. Labda hapana, labda kuna mashabiki wanakuwa wanahisi labda kwamba kuna kitu kipya labda ambacho labda anataka kukifanya anataka kukifanya na huyo msanii mwenzake mkubwa Marekani. Unajua Drake ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mziki wake nchini Marekani, na tumeona Drake ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana nchini Marekani na duniani kote kiujumla. Kwanza Drake ni msanii kwanza ambaye hana mambo mengi sana na sio mtu sana kujiproud, tofauti na wasanii wetu wa kibongo. Wakati mwingine msanii wa kibongo anapokuwa labda yuko maeneo fulani hivi na msanii mkubwa, unajua hata wewe mwenyewe ukienda Marekani lazima upige na watu maarufu sana nchini Marekani. Kutokana na kwamba labda hujawahi kuingia ule mji wa Marekani, kwa sababu inakuwa kama vile ni kitu kipya kwako kidogo.
Yeah.
Kupiga picha mbalimbali akiwa na msanii Drake kwanza ni jambo jema, na inawezekana kuna kitu kizuri ambacho labda wanakiandaa. Ndio maana umeona picha nyingi sana zikizagaa mitandaoni. Hii inaonyesha kwamba ni zawadi Diamond anataka kuwapa mashabiki, anataka kuwapa zawadi mashabiki zake ambao walikuwa wamemiss sana Diamond kuweza kufanya collab na wasanii wa nje ya Tanzania.
Yeah. Na ukiangalia Diamond anaonekana yuko makini sana pale studio.
Okay.
Anaonekana kuna vitu anamwambia producer pale kwamba bwana jaribu kutoa hiki, hiki weka, hiki toa.
Ndio.
Na Drake pale anaonekana kama anamwangalia producer hivi. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo huenda vinaandaliwa pale.
Okay.
Kwa hiyo bila shaka mashabiki wa huu muziki wa Bongo Flava na mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz watarajie vitu vizuri kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz.
Ndio.
Na ukiangalia Tanzania, msanii wa kwanza kabisa kufanya collab na wasanii wa Marekani ni Diamond Platnumz.
Yes. Collab na wasanii wa Marekani. Diamond Platnumz nafikiri amefuata tu nyayo za King Kiba kwa sababu King Kiba waliwahi kufanya nyimbo moja na wasanii wa Marekani, wakiwepo akina R. Kelly na wasanii mbalimbali ambao mimi siwafahamu kwa majina yao. Na baadaye tukaja tukashuhudia kwamba Diamond akifanya collab na msanii Rick Ross kwenye ile ngoma yao ambayo alitengeneza inaenda kwa jina la Waka Waka, nao iliweza kujizolea mashabiki wengi sana nchini Marekani, na kitu ambacho kiliweza kumtambulisha sana Diamond kwamba Diamond kumbe ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania.
Marekani.
Kwa sababu unajua kwa msanii wa kibongo labda kwenda kufanya collab na msanii mkubwa kama Rick Ross nchini Marekani kidogo ilikuwa ni jambo gumu sana Na alikuwa halijawahi kutokea kwa msanii kama Diamond kuweza kufanya collab na msanii mkubwa yoyote nchini Marekani.
Kijana kutoka Tandale tu.
Ni kijana tu kutoka Tandale pale, lakini Diamond ndo amefungua milango kwa wasanii wengine ili kuweza kufanya collab na wasanii mbalimbali wa mataifa mengine.
Mm. Mm. Mm.
Na tumeona kwamba Diamond ni msanii ambaye kwanza na lebo kubwa sana ambayo inamfanya kwamba yeye aonekane yuko juu zaidi ya wasanii wengine.
Yeah.
Na ndo anayetambulika sana kwa sasa hivi nchini Tanzania.
Na ukiangalia msanii Diamond Platnumz pale ambapo anafanya collaboration na msanii wa Marekani, ni kwamba ni njia pekee ya kwamba wa Marekani kama Marekani wanamtambua Diamond kwamba kumbe Tanzania kuna kipaji, kuna vipaji, Tanzania kuna vipaji, kwa sababu ukishafanya collab na msanii kama Drake, wakina Ne-Yo, maana yake sasa ni njia ambayo Diamond anakuwa ametambulika kule Marekani kwamba kumbe Tanzania kuna wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava.
Yes. Ndio. Yes.
Japo Diamond kama Diamond anaonekana ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye tasnia hii ya mziki huu wa Bongo Flava. Ya.
Na tutarajie mambo mengi sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kufanya collab na wasanii mbalimbali nchini Marekani.
Mm. Mm.
Na hivi karibuni, kwa sababu tuliona picha nyingi sana zikizagaa sana mitandaoni kwamba Chris Brown akicheza ngoma yake ile ya Diamond ambayo inaenda kwa jina la Karantini, na hatimaye hivi punde tumeona kwamba Diamond Platnumz akitupia picha mitandaoni yuko na Drake wako studio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kwamba Diamond labda anaweza kafanya collab na wasanii wengi tu pale nchini Marekani, hususan kama kina 50, tunaweza tukasikia labda akafanya collab na kina 50 Cent,
Mm. Mm. 50 Cent yao, DJ Khaled.
akina DJ Khaled, akina Akon.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo kwa kile kitu ambacho Diamond anakifanya, na hiki kinawapa motisha sana hata hawa wasanii wadogo wadogo hawa ambao sasa hivi bado wanapambana huku chini.
Mm. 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 Yeah.
Nafikiri hata wasanii wadogo ambao wanapambana huku chini wanatamani kufikia zile level ambazo Diamond kashazifikia.
Mm. Lakini watu wanasema bwana Diamond kama anawaogopesha hivi wasanii wenzake kwa sababu kitendo cha kwenda tu Marekani na kukutana na wasanii wakubwa kama hawa ni njia ambayo ni ngumu kidogo kwamba wasanii wengine kufika kule, yani kama wanaona sidhani kama tutafika huko yani.
Yeah. Kwanza kitu ambacho kinambeba sana Diamond ni management yake nzuri, na pia watu ambao wanasimamia kazi za Diamond kwanza ni watu ambao wana elimu zao kichwani.
Mm. Yeah, okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ina maana Diamond ni mtu ambaye ana connection kubwa sana ya kuweza kukutana na wasanii mbalimbali nchini Marekani.
Mm.
Kwanza kutokana na yeye mwenyewe kwanza anajituma, na hicho kitu ambacho ndio kinampa nafasi kubwa sana yeye kuweza kukubalika na wasanii wa nje. Na ndio maana kama ulivyoshuhudia tuliona Chris Brown akishake sana kwenye ile ngoma ya Karantini.
Mm. Mm. Na inasemekana kwamba kitu ambacho kinamfanya Diamond mpaka kufika huko kwenye mataifa makubwa na kufahamiana na wasanii wakubwa kama hawa ni kwamba kwa sababu mziki ambao Diamond anaufanya ni mziki ambao unachezeka,
Ni mziki ambao unaimbika na mashabiki wengi.
unarandana na miziki ya wasanii wa nje kama kina Chris Brown, wakina Drake, kama hao, japo Drake ni rapa yule.
Drake ni rapper ambaye anafanya mziki wa hip hop.
Mm.
Hip hop, lakini pia anafanya tu mziki wa R&B.
Mm.
Nyimbo nyingi sana Drake ameimba. Yaani kati ya wasanii wa Kimarekani ambao wamekuwa wakifanya vizuri miongoni mwao ni Drake.
Mm. No,
Drake ni msanii mkubwa sana. Kwanza ukimzungumzia Drake, yani Drake level zake zinafanana na wasanii kama kina Rick Ross, akina Chris Brown, akina R.
mm. Mm.
Kelly. Yani ndo watu ambao wanafanya vizuri sana nchini Marekani, na wasanii wengine kadha wa kadha ambao hata kwa majina yao kidogo nimewasahau, lakini Drake ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana nchini Marekani.
Mm.
Kwa hiyo ina maana lolote lile linaweza likawezekana Diamond kuweza kufanya naye collab.
Na ukiangalia Diamond akishafanya collab hii na msanii Drake, itakuwa ni njia au mlango utakuwa umeshafunguka kwa wasanii wengine kama akina Rayvanny. Maana yake sasa Diamond kaenda kuwafungulia milango sasa hata akina MBOSSO hawa.
Inategemea sasa mtu kama MBOSSO labda kwenda kufanya collab na msanii wa Marekani, Itakuwa ni jambo gumu sana kwake, labda atembelee nyota ya bosi wake Diamond Platnumz.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, ndio amfanyie connection.
Ndo amfanyie connection. Kwa hiyo ina maana hata Konde Boy japo anafanya vizuri sana kwenye huu mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na kutaka kujaribu kuvuka mipaka mbalimbali kwenda kufanya collab na wasanii wakubwa, nafikiri kwanza jipange, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye kwenye game nadhani anafikisha hata miaka 10 kwenye mziki wake sasa hivi. Diamond na kama
Kashafikisha miaka 10. Diamond kashafikisha miaka 10 kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
yes, yeah.
Na hiki kitendo ambacho Harmonize aliondoka pale Wasafi ni kwamba ndio kitamfanya yeye asiweze kufanya collaboration na wasanii wa Marekani, kwa sababu kipindi kile Harmonize wakati yuko pale kwa Diamond, Harmonize alikuwa anafanya collaboration na wasanii wa Nigeria, South Africa, Uganda, Kenya, lakini tangia Harmonize ajiondoe pale kwa Diamond, kuvuka mipaka kama kumepungua hivi, labda tutegemee miezi ijayo hivi, labda kwa sababu kiangalia labda au labda janga hili kidogo lilileta tafulani, ndio maana
Ndio. Ndio. Nafikiri kwa Konde Boy kuweza kuvuka mipaka na kwenda kufanya collab na wasanii mbalimbali itakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu Diamond ana connection kubwa sana. Kwa hiyo ina maana Konde Gang, Harmonize aka Jeshi, ni lazima yani ili aweze kupata connection ya kufanya collab na wasanii mbalimbali ni lazima atumie zile management ambazo zinamsimamia Diamond, na kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani kwa sababu Diamond anaweza kaweka pale ulakini kidogo pale kwamba yani Harmonize naye atafute connection zake ili kuweza kuvuka mipaka na kwenda kufanya collab na wasanii wengine wa nje.
Okay.
Kama unakumbuka kwamba Konde Boy aliweza kufanya collab na msanii Jose Chameleone. Toka hapo alivyofanya hiyo collab na huyo msanii, hatujasikia tena afanye collab na msanii mwingine tena. Kwamba manake Konde Boy alikuwa anatumia wale watu ambao wapo karibu sana na Diamond ili kuweza kumtengenezea connection ya yeye kuweza kufanya collab na wasanii wa nje.
Na Diamond.
E bana, ngoja tuachie sasa mashabiki zetu nao wajaribu kudondosha komenti zao pale kuhusiana na hiki kitendo ambacho tumeona Diamond akivujisha picha mbalimbali akiwa na msanii Drake, kama vile wako studio vile wakitengeneza ngoma yao.
Ya comment hapo chini. Kutoka Marekani.
Lakini pia mashabiki nao mna nafasi ya kuweza kudondosha komenti zenu hapo, nasi pia tutajaribu kuyaangalia maoni yenu na kuyafanyia kazi.
Hebu fanya kusubscribe hapo chini, subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele.
Alama ya kengele
Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba wewe ni moja ya mafans wakubwa kabisa kwenye channel yako ya kijanja kabisa, PTV Tanzania. Unachokiona hapo ni picha ya Diamond Platnumz na msanii Drake kutoka kule Marekani.
akiwa na Drake. Yeah.
Jamaa wanaonekana wako studio kwamba kuna mzigo mpya unaandaliwa, na kama unavyoona Diamond anaonekana yuko makini kweli hapo, akiwa kama akiangalia kama kompyuta hivi, lakini pia producer kama kuna vitu anamuelekeza hapo, na Drake naye anaonekana kama anapiga jicho hivi la kulia hivi kwamba bwana, ngoma zinakwendaje hapo.
Yes.
Kwa hiyo bwana, ni vitu vingi sana tutarajie kutoka kwa msanii Diamond Platnumz na msanii Drake kutoka pale
Na ndio msanii ambao anafanya vizuri sana nchini Tanzania na hususani hata nje ya mipaka.
Marekani.
Tumeona Diamond akijizolea mashabiki wengi sana, na hii pia itamfanya Diamond aweze kusonga mbele zaidi kwenye mziki wake wa Bongo Flava nchini Tanzania na kuitangaza Tanzania kimataifa na kimataifa. Diamond ni balozi mkubwa sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa upande wa muziki huu wa Bongo Flava.
Ya
Bwana, PTV Tanzania ni chama la wana, bonge la channel in town. Fanya kusubscribe hapo chini ama ni aje?
ili twende sawa.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?